Wiki tatu zilizopita hapa msituni tulikuwa na mada moja kuhusiana na management ya Marioo, kwamba Marioo inabidi kama sio kurekebisha management yake basi inabidi abadilishe utaratibu wake wa kazi. Hongera sana Marioo, umelifanikisha hilo. Nimefurahi sana kuona kwamba umetekeleza kila ambacho tulikizungumza hapa na tulikushauri ukifanye. Yaani sio lazima ubadilishe management, lakini ukiprove kwamba unafanya kazi bora, basi mashabiki nao wanaacha zile kelele kwamba Marioo sasa hivi hatupi video kali, Marioo saizi mziki wake unatakiwa kwenda kimataifa. Yaani kelele zote hizo unakuwa umezizima when comes kwamba unafanya kazi poa, lakini pia unatoa audio kali, unatoa video kali, unafanya promotion nzuri, digital kule namba zinasoma vizuri, wewe mwenyewe unaishi maisha mazuri, familia yako inaishi vizuri. Yaani ukilifanikisha hilo, basi wewe kama msanii unakuwa umewin. Yaani unakuwa umewin more than 100%, inakuwa ni more than 500%. Sasa Marioo, hongera sana my brother, umefanya bonge moja la video ya Hahaha. Mimi mara ya kwanza wakati naona zile picha zinavujishwa, I didn't expect kwamba Marioo anaweza kaja akatoa video ambayo amekusanya wasanii top wengi kwenye ile video. You understand? Yaani kwenye video ya Marioo ya Hahaha unakuta yuko D Voice, yupo Young Lunya, nimemuona pia yupo Moni Central Zone, yupo Ibra, nimemuona Vanilla kwenye video ile, nimemuona Dayo yupo kwenye ile video. Lakini pia nimeona wasanii wengi sana, nimemuona pia rafiki yangu sana Kusa yuko kwenye hii video. Wasanii top wamekutanishwa kwenye video hii ya Hahaha, ikiwa inaonyesha utofauti. Pia nimependa namna ambavyo wamecheza kwenye zile karata. Bwana. Mbona kama kuna nyoka hivi ndugu yangu? Msituni huko nako tunaishi lakini tunakutana na mengi. Ise, bwana, hongera sana Marioo. Hongera sana mwanangu. Umeua sana ile video. Hongera sana, na kama hujatazama ile video ya Haha ya Marioo, ingia sasa hivi YouTube, tazama ile video, kisha maliza like pale, alafu utakuwa umemsupport vya kutosha Marioo. Mimi niko msituni lakini ile video nimeangalia zaidi ya mara 50. Yes. Nimeangalia zaidi ya mara 50. Kama unabisha, nenda benki pale waambie kwamba mimi nimekuagiza, watakupa pesa, nitakuja nitalipa. Yes. Nenda pale benki. Benki yote unajua wewe. Nenda pale. Chukua chochote, waambie wanataka pesa kiasi fulani, watakupa, alafu wataniandikia mimi, alafu mimi nitakuja kulipa pale. Yes, of course. Hongera sana Marioo, by the way. Umetisha sana. Hii ni project kubwa sana. Kuna watu wanasema huenda ikawa ni video bora ya mwaka. Mimi nasubiri, ndio kwanza tupo katikati ya mwaka. Yaani ndio tumeianza ungwe ya pili na Marioo amekuwa msanii wa kwanza kuachia bonge moja la video ambalo linaenda kufungua nusu pili ya mwaka. Yes, of course. Naam, hilo ndio ambalo nilikuwa nataka niwaambie kuhusiana na Marioo, lakini nimpongeza namna ambavyo ameamua kubadilika. Marioo sasa hivi tunazungumza, kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kulitafuta soko la kimataifa lilipo. Soko la kimataifa Marioo liko wapi? Yaani andika pale kwenye ubao kwamba Marioo soko la kimataifa tunafika lini? Andika tena Marioo soko la kimataifa liko wapi? Ukimaliza rudi andika Marioo hivi utafanya kolabo ya kimataifa lini? Ukimaliza njoo andika Marioo hivi utachukua tuzo ya BET lini? Ukimaliza tena njoo andika Marioo lini utachukua tuzo ya Grammy? Ukimaliza sasa hapo Marioo atakuwa ashaelewa nini ambacho anakitaka. Alafu Marioo akirudi studio next time atafanyia kazi yale ambayo sisi huku msituni tunakuwa tunaongea kila siku. All in all, support Bongo Flava, support muziki mzuri. Nimependa namna ambavyo wasanii wameamka, namna ambavyo wasanii hawataki tena kubweteka. Hakuna msanii wa Bongo anayetaka kubweteka kwenye maisha haya ya sasa hivi. Kiwanda kimebadilika, lakini pia marketing ya muziki imebadilika sana. Yaani hakuna anayetaka unyonge, kila mtu anataka afanye muziki namna ambavyo soko linataka na aweze kupata pesa. All in all, tunahitaji muziki mzuri, tunahitaji tuwe na wasanii wengi sana wakubwa, wasanii top top international artist wawe wengi, waongezeke ili kiwanda chetu pia kiweze kutambulika kimataifa, lakini pia tuweze kutengeneza utajiri mkubwa sana, ukwasi, pesa za kutosha. Tujivunie muziki wetu, lakini pia tujivunie vijana wetu ambao Wametokea hapa hapa nyumbani, wanatuwakilisha vyema kabisa kimataifa. All in all, mimi naitwa Chance na msituni tunao mengi sana ya kuzungumza, lakini la leo kuhusiana na Marioo lilikuwa ni hilo. Endelea kutazama video mpya ya Marioo inaitwa Hahaha, na usiache kutazama episodi zetu za Ubishi Msituni kupitia YouTube yetu ya Africa Now hapa hapa. Subscribe hapo, kisha subscribe, bonyeza kengele, alafu kila kitu ambacho tutakuwa tunakiweka kutokea hapa msituni utakipata huko bila kupepesa macho. Hii ni Africa Now, we update you.